Taarifa hiyo imetolewa na mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Grace Magembe wakati wa maadhimisho ya siku ya afya ya macho duniani, ambapo amesema tatizo ni kubwa na changamoto iliyopo ni watu kutokuwa na desturi ya kwenda kupima, hali inayochangia wafikie hatua mbaya ya upofu.
Lakini sababu nyingine kubwa pia ya maadhimisho haya ni kuhamasisha jamii kuhusiana na swala zima la afya ya macho. Wananchi tumetumia nafasi hii kuwapa taarifa kamili. Ni mambo gani ambayo yanaweza kusababisha macho yao yakawa kwenye matatizo. Kwa mfano kuna mambo ya ajali, kuna chemicals zinaweza zikaingia kwenye macho, lakini pia kuna swala zima la kuzingatia vyakula. Kuna baadhi ya vyakula ambavyo vikikosekana mwilini unapata upofu wa macho, kwa mfano vitamin A. Zinapatikana sana kwenye mboga mboga na matunda, lakini wengine tunakuwa hatufahamu. Lakini pia kuna chanjo za watoto wadogo wanapokuwa wadogo. Kwa mfano ugonjwa kama wa surua, mtoto akipata surua anaweza akapata pia upofu wa nini? Wa macho. Kwa hiyo tumeelimisha jamii.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa hospitali ya walemavu ya CCBRT Bi Brenda Msangi amesema ukosefu wa vituo vidogo vya kutolea huduma ya macho pamoja na vifaa imekuwa changamoto kwao, kwani wanapokea idadi kubwa ya watu kutoka mikoani. Na mfadhili wa maadhimisho hayo amesema kampuni hiyo imetumia dola milioni 5 kutoa elimu, matibabu pamoja na upasuaji kwa watoto wenye matatizo ya macho.
Sisi hospitali yetu tunapata wagonjwa wengi sana wa macho. Mwaka jana tuliona zaidi ya wagonjwa 87,000 na katika hao wagonjwa tulifanya upasuaji wa wagonjwa 8,000. Sasa changamoto tunayopata ni wagonjwa wengi. Tunachojaribu kuhamasisha serikali iwezeshe vituo vidogo kama ni hospitali za rufaa au kliniki hizi ndogo kuziwezesha kuweza kuwaona wagonjwa. Maana wagonjwa wanakuja kutoka mbali, wagonjwa wengine sio lazima mpaka wafike CCBRT. Maana hospitali yetu ni super specialist, ni hospitali ambayo ina wataalam. Kwa hiyo kuna matatizo mengine ya macho yangeweza kuonwa kwenye vituo vidogo vya afya.
Katika East Africa nchi tatu benki yetu group ilichagua ambazo ni Tanzania, Uganda na Kenya. Hii program ambayo inaendelea sasa tunatumia dola kama milioni 5 kutoa elimu, kutoa matibabu, kupima macho kwa upande wa watoto wengi, kutoa miwani.
Maadhimisho hayo yameambatana na utoaji wa huduma ya kupima macho bure pamoja na kutoa miwani bure kwa watu waliokutwa na matatizo, ambapo watu 7,000 wamepatiwa huduma. Na wakizungumzia huduma hiyo, baadhi ya wananchi waliojitokeza wamesema,
Yani hilo halafu na nyinyi mmejitahidi vizuri tu kwa kila pembe, yani mmeanzia mashuleni mpaka kufikia sehemu ya huku. Kwa kweli huduma ni nzuri.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.